Mheshimiwa Mhandisi Mwanaisha Ulenge atafuatiwa na Mheshimiwa Mhandisi Ezra John Chiwelesa. Jonathan Msambatavangu ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru kwa nafasi ya kuchangia katika jambo hili tukufu kabisa lenye mustakabali mpana wa maendeleo ya taifa letu. Nakushukuru sana na mimi kupata fursa ya kuchangia katika makubaliano ya kukubaliana na nchi ya Dubai katika kuendesha baadhi ya maeneo katika bandari zetu. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba naomba ni declare interest. Niliyesimama mbele yenu niliwahi kuwa meneja wa usimamizi wa mradi katika bandari ya Dar es Salaam, upanuzi kutoka gati.
Sasa ngoja Mheshimiwa Mwanaisha Ulenge tuliweke vizuri hivi.
Ndio.
Tunapojadili mkataba wa namna hii, ukasema unataka kuweka maslahi yako wazi na ni mkataba unaohusu uwekezaji, maana yake una maslahi ya kifedha kwenye hawa wawekezaji mojawapo. Sasa kama ni hoja ya kusema umeshawahi kufanya kazi mahali ama unamfahamu fulani, nenda moja kwa moja, ondoa hayo maneno yako ya unataka kuonesha maslahi yako kuwa wazi kwenye jambo hili.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Dhamira yangu ni kutaka kusema kwamba nina uzoefu na bandari na yale upanuzi uliofanyika katika bandari ya Dar es Salaam. Na katika kitu ambacho nakikumbuka mpaka leo ni kwamba bandari ya Dar es Salaam imepanuliwa kutoka gati 0 mpaka gati namba 7 na bado tunakwenda kupanua gati namba 8 mpaka gati namba 11. Haya yanayokwenda kufanyika sasa hivi ya kutafuta mbia kuendesha bandari ya Dar es Salaam katika baadhi ya maeneo, ninasema Mama Samia anaendelea kuwa mtekelezaji ya yale yaliyokwisha tangulia akiwa kama makamu wa rais. Kama Mama Samia amefanya mengi katika SGR na katika mengine yote ambayo ameshirikiana na mtangulizi wake yeye akiwa makamu wa rais. Naomba niwaambie Watanzania popote mlipo, na hili la uwekezaji kumpata mbia katika bandari ya Dar es Salaam ni sehemu ya mwendelezo ule. Nasema hivi kwa sababu gani? Makubaliano na aliyetupa fedha ambaye ilikuwa ni Benki ya Dunia mwaka 2017 alipotupa mkopo wa dola za milioni 305 katika bandari ya Dar es Salaam kutengeneza ile jumla ya milioni 421 ambayo ndio hiyo trilioni 1 ya Tanzania ambayo imetumika kuwekeza katika bandari ya Dar es Salaam, miongoni mwa loan agreement iliyoingiwa na benki ya ile ya dunia ni kuhakikisha kwamba tunaweza kurudisha fedha ile tuliyowekeza pale kwa haraka. Na Benki ya Dunia katika makubaliano yale imezungumza na sisi tukayakubali kwamba bandari ile itaendeshwa kwa ubia. Imesema wazi kwenye loan agreement mwaka 2017. Sasa niseme kwamba serikali haikukurupuka wala Mama Samia hakukurupuka kama ambavyo wengi walidhani wamefikiri. Mama Samia anafanya kazi kwa mujibu wa maandiko ambayo ameyakuta muda mrefu katika taifa letu. Mheshimiwa Spika, naomba niseme kwamba uwekezaji wote mkubwa unaofanyika katika taifa letu na katika nchi zozote duniani hauwezi kufanyika kwa kukurupuka tu. Ni lazima tafiti, ni lazima study zifanyike, ni lazima tutafute traffic forecasting. Yaani haiwezekani tufikirie mwekezaji leo kama hatujaangalia bandari ya Dar es Salaam 2045 itakuwa na mzigo gani. Haiwezekani. Mheshimiwa Spika, naomba niwaambie Watanzania, Port Master Plan ya 2008 ambayo imefanyiwa mapitio 2018 na mhandisi mshauri anayeitwa Anova Consult ambaye wala si Mtanzania, katika taarifa yake ya mwisho, yote yanayofanyika sasa hivi katika taifa letu, Kuanzia upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam, bandari ya Tanga, bandari ya Mtwara, SGR, yote yako katika maandiko yaliyofanyiwa tafiti. Serikali haikurupuki, serikali inafanya mambo kwa maandiko. Watanzania tujifunze kusoma, Watanzania tujifunze kutafuta taarifa, Watanzania tusiishi kwa hofu, tujifunze zaidi. Hii ni summary report. Hii ni taarifa fupi ya Port Master Plan ya 2008. Inazungumza yote hayo, na peji ya 31 mpaka 34 inazungumza swala zima la mzigo utakaokuja bandari ya Dar es Salaam mpaka mwaka ya 2045. Na imezungumza vile vile kwenye peji ya 32 swala zima la upanuzi wa bandari ya Dar es Salaam. Na vile vile katika peji ya 34 imezungumza swala zima la bandari ya Dar es Salaam kuendeshwa under PPP. Sasa niwaambie ndugu zangu, serikali yetu haiongozwi na watu wasiokuwa na akili timamu. Serikali yetu inaongozwa na watu wenye akili madhubuti. Watanzania sisi tusiyumbishwe na kupelekwa pelekwa. Haya mambo yako kwenye maandishi, tujifunzeni kusoma Watanzania. Yaani inavyoonekana ni kama vile Mheshimiwa Rais amekwenda Dubai akatekwa tu akasaini tu yaliyosainiwa. Sio kweli. Ni kumkosea heshima Mheshimiwa Rais wetu. Mama yule ni mama makini, mama yule ni mama mwenye kuipenda Tanzania kwa mapenzi makubwa sana. Ni fedhea, ni fedhea mtu kuendelea kusema kama sisi tunaweza kununuliwa. Bahasha hii ininunuliwe mimi Mwanaisha Ulenge. Bahasha hii nyepesi namna hii ininunue mimi. I say, Watanzania, naomba muwe na imani kubwa na serikali yenu. Serikali hii ina masikio, serikali hii ina macho, serikali hii ina wataalamu, serikali hii inafanya tafiti. Kwa hiyo naomba niwaambie, Mama Samia ndiyo kidedea wa kutekeleza hata yaliyokuwa yamefichamana. Haya anayoyatekeleza Mama Samia yalikuwa kwenye maandishi tangu mwaka 2008. Mama Samia leo anakuja kutekeleza. Mama huyu ni kichwa, mwanamama wa Kizimkazi. Mungu aendelee kumsimamia. Mheshimiwa Spika, tumekuwa na tabia wa Tanzania ya kujilinganisha na Singapore. Kwa mwaka 1960 Singapore ilikuwa maskini kama sisi. Tumekuwa na tabia ya kujilinganisha na South Korea kwamba mwaka 1960 ilikuwa kama sisi. Lakini tumekuwa na tabia ya kujilinganisha na Malaysia kwamba walikuwa kama sisi. Sasa Mheshimiwa Spika, katika kitabu hiki nilichokishika mkononi hapa ambacho kimeandikwa na Mtanzania mwenzetu aliyefanya tafiti za Afrika nzima, ambacho kinaitwa Poverty Within Not in the Skin, kinaeleza kwamba Malaysia, Singapore and South Korea walitoka katika umasikini ule kufikia walipofikia sasa kwa sababu waliamua kuingia katika advancement in technology.
Malizia sekunde 30. Haya, asante sana mheshimiwa.
Baada ya kusema hayo, Mheshimiwa Spika, naomba kuunga mkono hoja.
Haya, asante sana.
Asante.